Na mwanamichezo, kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo utakaopigwa kuanzia majira ya saa 1 usiku. Kuelekea katika siku hiyo, wananchi wameipa jina la Pacome Day, kitu ambacho kimepokelewa kwa namna tofauti kwa mashabiki, lakini pia na wachambuzi wa soka la Tanzania kwa siku hiyo kuitwa Pacome Day. Amri Kiemba yeye anasema kiukweli, nimeulizwa na waandishi wengi sana kuhusiana na utaratibu mpya wa Yanga wakiwa na mechi ya kimataifa kumpa hiyo siku mchezaji wao kama sasa hivi kuelekea mchezo wao muhimu wa CAF Champions League dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wameamua kuita Pacome Day. Binafsi nina mitazamo miwili. Kwanza kibiashara, kwa maana ya kuvuta mashabiki au watu viwanjani ni jambo jema sana, lakini kwa mchezaji pia atafurahi kupata hiyo heshima, lakini sioni kama ina afya kimpira, sababu inaweza kumsababishia mchezaji kupambana kupita kiasi, kutaka kulipa fadhila ikamtoa mchezoni. Lakini pia vipi kwa wale wachezaji ambao hawachezi mara kwa mara, wanajisikiaje? Maana hawatakuwa na siku yao na uhakika na hilo. Pacome Day imekuwa maarufu kuliko mchezo wenyewe. Hayo ni maneno ya Amri Kiemba mara baada ya kuhojiwa na kusema kuwa Pacome Day imekuwa maarufu kuliko hata mchezo wenyewe wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad, mchezo utakaopigwa Jumamosi kuanzia majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho amekiongea Amri Kiemba kuelekea katika mchezo huo siku ya Pacome Day siku ya Jumamosi? Nini mtazamo wako juu ya hiki ambacho kinaendelea katika mtandao ya kijamii kwamba Pacome Day imekuwa maarufu kuliko hata mchezo mwenyewe? Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka.